Ndugu watazamaji, katika kipindi chetu ya siku za leo ambao mimi nakuja hapa kama mimi nakuja kuomba msamaha wote kwa mhubiri Pascal Cassian kwa yote ambao nilimchana niongea vibaya kuhusu yeye, kwa sababu nimejaribu kuchunguza mahubiri yake, nimejaribu kutofautisha, yani kuona kwamba hiki mahubiri anahubiri katika nia gani, na ule Pascal Cassian ni mhubiri kamilifu na anakuwa na karama ya mahubiri, na mahubiri yake inawasaidia watu wengi. Mahubiri yake sio mahubiri ya kubembeleza watu, mahubiri yake sio mahubiri ambayo inaweza pendeza watu, ni mahubiri ambayo inakuita watu wa Mungu kwenye kutubu, wakuje watubu. Mahubiri yake ni ya dhamani sana, na hata na mimi pia ningetaka kuendekeza kupeleka kwenye channel yake hivi pate kuona mahubiri yake Pascal Cassian ambao ni mwinjilisti katika nchi za Tanzania. Kwa kweli ule mtu anahubiri dhidi ya udanganyifu zote, anaonesha udanganyifu wote kwa dalili zote ambazo zinazotokea. Ule Pascal ni kweli kabisa mtumishi wa Mungu. Kwa kile giza ambayo anaohubiri ni tofauti. Unaweza unaona sehemu ya mahubiri yake kidogo, alafu uitambue. Tazama kidogo.
Nataka nikwambie, Biblia inazungumza mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Wewe mwanamke uliyeokoka, nini kinachokufanya mpaka ishifikie hatua ukose mavazi ya kujistiri? Ukose mavazi ya kujistiri. Maana yake inafikia hatua unaamua kutafuta suruali ya wanaume unavaa wewe, umekosa mavazi yako. Lazima uwe kielelezo. Unapookoka mavazi ya kiume uachane nayo. Na sasa hivi unakuta mwimbaji wa nyimbo za Injili amevaa suruali na yeye anasema, unajua tunaendana na wakati. Wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili, suruali ni za nini? Wewe mama mchungaji, suruali ni za nini? Na hayo maumbile yako yalivyo makubwa, unavaa suruali ya nini? Umeokoka. Halafu unapita mbele za waumini wako, mama mchungaji umefungasha hapo na makalio yako, mama mchungaji umevaa suruali.
Na gizi anavyohubiri unaotazama hapa, anahubiri na uhakika, sio uoga, sio kama watu wengine wanaohubiri kwa uoga. Hapana, anahubiri wazi wazi, na katika channel yake mzima video yake zote ni mahubiri ya kama hiyo, anaonyesha ukweli hadharani. Kwa hiyo ndugu zangu mtazamaji, katika hiki channel hii, mimi ni kama ndugu zako nakuja hapa nikuelezee ukweli kuhusu Cassian, kwamba usijutie na endelea kusikia mahubiri yake na itakusaidia sana. Pascal Cassian, heshima kwako kwa yote ambayo nilikutendea kwenye video yangu hapa chini. Sasa nimekuja kuona vitu zako kwamba ni kweli unaonyesha ukweli wazi, unaweka ukweli hadharani, na hii ni yale ambayo mimi nataka katika moyo wangu wote, sio kubembeleza dhambi, sio kubembeleza ubaya, lakini kusema ubaya kwenye hadharani. Na wewe ni tofauti na wahubiri ambao wengine ambao wanaoimbuka katika nchi yetu hii na wanaobembeleza watu kupitia mahubiri yao hivi wapate sadaka nyingi, hivi wapende na watu wengi. Lakini wewe ni mtu wa tofauti ambao unaamuka na mahubiri ya hadharani na kisha mahubiri ambao sio ya ladha ya kupendeza watu, bali ni mahubiri ambao inaitwa to Mungu kwenye utubio. Alafu kama wewe ni mtu wa kwanza kutazama hii video, usisahau kucomment hapo kwenye swali live, na pia share hiki video kwa watu wengine pia, ili wapate idadi zote kwa ukamilifu. Na pia usisahau kulike hii video na watu wengine pia wapate, kama wewe pia unafuata, na Mungu atakubariki katika kipindi hiki ya siku za leo, ili Bwana Yesu Kristo akuwe pamoja nanyi.